Away from that, three pupils from Queens of Angels Primary and Junior Secondary School in Turbo, Uasin Gishu County, died after a pit latrine collapsed. Local officials attributed the incident to heavy rains that hit the area over the past 3 days.
Tulipofika hapa tukaanza kusaidia kutoa vifurushi ambayo ilikuwa imeanguka kwa hiyo mahali watoto wanaenda kujisaidia. Tuliweza kutoa miili mbili mara ya kwanza, alafu baadaye kisha tukatoa mwili mmoja na tukaendelea na kupekua na hatukuweza kupata mwili ingine.
Ilikuwa imejengwa vizuri sababu imejengwa kuanzia chini mpaka juu. Ilianza kujengwa kuanzia chini and I think it's because of the heavy rainfall that these areas experienced for the last 2 days, and yesterday it was really very heavy. So we will expect
Watoto wa chekechea wale wa ECD na ambao sasa wameshughulikiwa kwa wakati asubuhi walikuwa wanaendelea kuingia shuleni, so kabla ya maombi yao ya kila siku asubuhi ndipo hali hii ikatokea. Maelezo kamili, choo hiyo haikuwa imeweza kuonesha dalili zote.
Management ya shule iweze kuchukua hatua ambayo zile choo za maji zinaweza kutumika ili tuache hii mwendo wa kutumia hizi choo za mashimo kwa sasa.
This moment we as the government, we want first to do monitoring and evaluation of all the public schools that we are having in Turbo.
Uhakikishe kwamba vyoo vyote vya shule vinaweza kujengwa kwa njia ambayo inatakikana, kwa sababu ukiangalia hiyo choo vile imejengwa inaonekana kwamba imechukua muda na haikuwekwa chuma kupita iende mpaka kando.
And President William Ruto's order to police to shoot protesters targeting businesses in the lakes have drawn sharp criticism from human rights advocates who say the directive marks a significant setback to the rule of law.
And as Kenyans, Kenyans are very peaceful. All that they want is they want the law to be used properly. All that the Kenyans want is the Kenya Kwanza government to use the constitution properly. All that we're seeing is the constitution has been violated. The constitution has been suspended. It's only people are only waiting from two different quarters where orders are being given, and when those orders are being given, they are not keeping the peace of this country. Because when you kill people, you are not creating peace. If the police goes out to shoot and kill people, as the president instructed by the constitution to keep the peace of this country, when the police are killing Kenyans, peace of this country is being thrown out of the window.
Waandamanaji ama wananchi washutiwe miguu wanapofanya maandamano. Mimi sikutarajia mtu kama rais aongee vitu kama hizo na aondoe hasira kabisa. Kama anajua kuna kitu inafaa aite wananchi wakae chini waongee na waelewane. Vijana wanauawa, wanapigwa risasi, wanakuwa abducted. Tuko na sheria kweli? Na kama Kenya tuko na sheria, inafanya kazi gani? Tukiongelea kama Albert Ojwang na yule Boniface Kariuki waliuawa na polisi wenye waliwaua bado wako nje, wako free. Tuko na sheria kweli? Na nilikuwa naomba hii abductions na police brutality iishe. Maandamano ni haki ya kila mwanadamu, na watu wakiandamana inamaanisha kuna vitu hawajakubaliana nazo. Sasa nilikuwa naomba rais akae chini na wananchi na waelewane, hii maandamano iishe.